Karibu sana, karibu sana katika mahali hapa. Jehova akubariki na akuinue. Na vile vile akupeleke katika kiwango kingine. Basi ninasikia, sikiliza hii, nasikia hii sasa. Nasikia hii. Sikiliza kwa makini tu, ninasikia. Nasikia kulia, kulia, kulia. Ni nini nilifanya Mungu? Ni nini nilifanya? Nasikia hiyo, nasikia hiyo. Ni nini nilifanya Mungu? Sasa sikiliza sasa, sikiliza tu kwa makini. Sikiliza sasa. Message yako nimesikia iko katika kitabu cha Ecclesiastes chapter 5 verse 5. Nasikia hiyo. Nasikia wewe ni mama kanisa. Nasikia wewe ni mama kanisa. Sikiliza. Nasikia hiyo sasa. Ati message yako iko Kohelethu, kwa Kikuyu ni Kohelethu, sura ya 5 mstari wa 5. Ecclesiastes chapter 5 verse 5. Hebu sikiliza, nasikia huyu mama ni mama wa kanisa. Nasikia ni mama wa kanisa. Hakosagi kwa kanisa. Sasa sikiliza vile nasikia umelia sana, nasikia ukilia, nasikia kilio. Nasikia kilio. Sasa sikiliza. Mhubiri 5:5 inasema namna hii, ama Ecclesiastes chapter 5 verse 5. Heri kukosa kuweka nadhiri kuliko kuweka nadhiri na ukose kutimiza. Nasikia ulienda kanisa ukaombewa. Nasikia hiyo. Ukaweka nadhiri ukaambia Rabii, Mungu ukinisaidia hii, Jehova nitarudi kanisani kurudisha asanti. Nasikia nadhiri inakulaga mtu. Ninasikia sasa nadhiri ndio inakukula. Mambo yako naona imesambaratika. Naona uko na pressure na depression sasa. Nasikia hiyo. Naona ati uko Githurai, naona uko laini ya Githurai. Kuna mama ako Githurai na ni mtu wa kanisa sana. Naomba ukikutana na ujumbe hii tafadhali, shida yako ni hii. Kohelethu 5:5. Nasikia ulienda kwa kanisa ukiwa na shida. Nasikia ukaweka nadhiri na Jehova. Ukaambia kuna maombi uliomba peke yako, si mkiwa na pasta. Nasikia uliomba peke yako ukasema, Mungu ukinibariki hii, nitaenda kanisa nitanunua hii. Nasikia kuna agano uliweka nadhiri na ukakosa kutimiza nadhiri. Nasikia ati nadhiri inakulaga mtu. Niliposikia hiyo laini nimeletewa hiyo Ecclesiastes, nikauliza hii kilio Mungu unaniambia analia, nani huyu analia? Nasikia ni mama ako within Githurai na ni mama wa kanisa, ni mkanisa, anaendaga kanisa sana, anapenda Mungu, anapenda kanisa, lakini amelia. Nasikia umelia, hakuna kitu inafaulu. Si kuchukua michango, unachukua michango, pesa inasika mkono, inaenda paa, hujui kwenye inaenda. Nasikia sio kazi, nasikia uko Githurai, ako within Githurai, ati uliweka nadhiri na ukakosa kutimiza nadhiri. Nasikia umelia, umehangaika, umeanza kukosa ladha ya kanisa. Sasa sikiliza, nasikia hujarogwa, ulijiroga. Ninasikia ulijiroga ulipoeka nadhiri na ukakosa kutimiza nadhiri lile. Nasikia hapo ndipo mambo yako ilisambaratika na ikakuendea mlama, ulijilaani mwenyewe. Nasikia hiyo Biblia ati maandishi inasema heri kutoweka nadhiri kuliko kuweka nadhiri na kukosa kutimiza nadhiri ile. Afadhali unyamaze na ukose kuweka nadhiri kuliko uweke nadhiri na ukose kutimiza. Nasikia hiyo. Na bado sasa hii si ya kusikia, hii ni yangu, ni kusauli. Hata Paulo kuna pahali pengine anasema hii si Mungu, hii ni yangu. Sasa hii nayo sasa si kusikia, hii ni yangu. Nasikia hii, kuna mtu alikuwa anaitwa Jefitha. Nataka kukushauri na hii sasa. Ni maandishi nisaisoma. Jefitha akaweka nadhiri na Rabii. Akaambia Jehova, utakaponisindania vita hii, nitakaporudi kwangu, chochote kile nitakachokutana nacho katika malango yangu, basi nitakutolea na itakuwa yako. Hapa ndipo tunamuona mtu anaitwa Jefitha wakati kutoka vita akiwa ameshindaniwa na Jehova, akakutana katika malango yake na her only daughter. Na kwa sababu aliweka nadhiri kwamba chochote kile nitakutana nacho katika malango ya kuingia kwangu baada ya kunisaidia vita, nitakutolea na kitakuwa chako. Jefitha hakuwa na lingine ila tu kumtoa mwanawe. Sasa nasikia shida ni hiyo. Mama Githurai, laini inashuka Githurai. Githurai, Githurai, nasikia uko Githurai. Nasikia hiyo. Umelia sana.
Nasikia niachilie hiyo message ujue shida yako. Uliweka nadhiri na ukakosa kutimiza nadhiri. Mimi ninakuombea kutoka siku ya leo, utakapokutana na ujumbe huyu, kimbia sana kwa hiyo kanisa, ama enda kwa vile Mungu atakudirect. Enda sasa ukatimiza nadhiri ile. Na kama hauna uwezo saa hii, sababu naona umesukumwa sana, sasa itakupasa. Unajua wakati wana wa Israeli waliasi Jehova, Musa alisimama on behalf Mungu na akawanusuru katika janga lile. Kuna ile maombi ya kutubu, unaweza kuja ama uende kwa pasta wako mfanye maombi ya kutubu na Mungu atakurehemu na atakujalia, sababu Paul anasema wakati tulikuwa watoto hatukuulizwa kwa sababu hatukuwa tunajua, lakini kutoka tujue sasa tunaulizwa. Lakini shida yako wewe ni mama wa kanisa, unajua hii isaihubiriwa na pasta wako. Sasa Mungu akubariki na akuinue na akukumbuke katika wakati ambao ni wakati wa machozi katika familia yako. May God bless you largely and widely. We shall talk again. Asanteni sana.